Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Lakini moja kwa moja tuelekee huko nchini Burkina Faso ambapo taifa hilo ambalo lipo chini ya uongozi wa kijeshi wa Ibrahim Traore umetibua jaribio la mapinduzi. Ibrahim Traore alitaka kupinduliwa, lakini kwa kutumia ujasiri na nguvu la jeshi lake ameweza kutibua mapinduzi yaliyotaka kutokea. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Ibrahimu Traore, rais wa Burkina Faso, rais kijana ambaye alifanya mapinduzi, sasa anataka kupinduliwa. Bwana Traore wakati ambapo anafanya mapinduzi alihakikisha kwamba nchi hiyo itaishi kwa amani, lakini kutokana na hali iliyopo sasa, serikali ya kijeshi ya taifa hilo inapambana na maadui wa kila namna. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imezuia majaribio kadhaa ya kuyumbisha usalama wa taifa hilo yakiongozwa na afisa wa zamani wa ngazi za juu wa jeshi ambaye aliwahi kunyakua mamlaka. Waziri wa usalama wa Burkina Faso Mahamuda Sana amesema katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa Jumatatu usiku kuwa walifanikiwa kuzuia majaribio kadhaa ya kuvuruga utulivu wa nchi hiyo. Waziri Sana ameongeza kusema kuwa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye aliondolewa madarakani mwaka 2022 ndiye aliyeongoza mpango wa kijeshi wa njama hiyo, huku watu kadhaa wakikamatwa akiwemo Ahmed Kinda, kamanda wa zamani wa kikosi maalum nchini humo. Hata hivyo, Damiba aliingia madarakani katika mapinduzi ya Januari mwaka 2022 yaliyomuondoa aliyekuwa rais mteule wakati huo Roch Marc Christian Kabore. Takriban miezi 8 baadaye, Damiba mwenyewe alipinduliwa na Captain Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 na ambaye kwa sasa yuko madarakani. Chini ya utawala wa Traore, nchi hiyo ya Afrika Magharibi isiyokuwa na bandari ilimpa kisogo mkoloni wake wa zamani Ufaransa na kuwapa kukomesha uasi wa makundi ya itikadi kali ambao ulitokea nchi jirani ya Mali mnamo mwaka 2015. Tangu wakati huo, Burkina Faso imegeukia Urusi kwa usaidizi wa kijeshi huku ukiimarisha uhusiano wake wa kimataifa na Iran na Uturuki pamoja na nchi za Sahel za Mali na Niger ambazo pia zinatawaliwa na serikali za kijeshi zilizoingia madarakani kwa mapinduzi na zinazopambana pia na ghasia za makundi ya itikadi kali. Hata hivyo, kuungana na Urusi kunadaiwa kwamba Burkina Faso imesaidia kuwa na uhakika wa ulinzi wa kijeshi, na hii inadaiwa kwamba hata wakati huu rais wa wakati huu Bwana Ibrahim Traore ameweza kupinga mapinduzi hayo kutokana na usalama uliokuwepo chini ya mataifa matatu ya Urusi, Iran pamoja na Uturuki. Wataalamu wanahofia kuwa Afrika Magharibi imekuwa kitovu cha ugaidi duniani, hasa wakati huu majeshi ya nchi za magharibi yakiondoka eneo hilo. Heni Sambia ni mratibu katika taasisi ya kukusanya data kuhusu maeneo yenye mizozo Afrika. Anasema, na tukiangalia Mali, Burkina Faso na Niger, nchi hizi zote zinaelekea mwaka huu kuwa katika hali mbaya zaidi. Hali ya usalama inazidi kuzorota na hiyo ndiyo hali ya ujumla. Tawala za kijeshi katika kanda hiyo zimeazuia mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kibinadamu, baadhi yao hata yamechukuliwa hatua, na hii inajumuisha pia waangalizi kutoka Umoja wa Mataifa walioko katika nchi hizo kama Burkina Faso kwa mfano. Viongozi wa Afrika Magharibi kujadili njia za kuhakikisha usalama wa nchini Mali baada ya kufika mwisho kwa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Hili bado halijakamilika kwa kiasi fulani. Makundi yenye itikadi kali yenye mafungamano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaida au kundi linalojiita dola ya Kiislamu IS yamesababisha vifo vya maelfu ya raia na huku mamilioni ya wengine kuyakimbia makazi yao huko Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Hata hivyo, Burkina Faso na Mali wakati huu zinatangaza kwamba yeyote atakayefanya uvamizi katika mataifa yao basi watapambana naye vilivyo. Mnamo mwaka 2023 jeshi la Niger limeunda muungano wa kijeshi na nchi jirani ya Burkina Faso na Mali ambazo watawala wake pia walichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi.
Jeshi nchini Niger ambalo lilichukua mamlaka nchini humo katika mapinduzi ya Julai 26 limeunda muungano wa kijeshi na nchi jirani za Burkina Faso na Mali mnamo mwaka 2023 ambazo watawala wake pia wenyewe walichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi. Na viongozi wa kijeshi wa Niger wameidhinisha kuwa vikosi vya Mali na Burkina Faso vitasaidiana endapo nchi moja itashambuliwa. Taarifa ya pamoja ambayo ilitolewa na nchi hizo tatu kwa maana ya Niger, Burkina Faso na Mali iliashiria kwamba viongozi wa mapinduzi wa Niger walipanga kuendelea kukata shinikizo la kikanda la kuachia madaraka. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu walikutana mjini Niamey na walijadili ushirikiano zaidi wa kiusalama pamoja na masuala mengine. Burkina Faso na Mali zimesisitiza msimamo wao wa kukataa uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger, ukiutaja kama tangazo la vita dhidi yao. Hii ilifanya jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ambayo ilitaka kuingilia kijeshi katika taifa hilo la Niger kukaa kimya, na imekuwa ikijaribu kufanya majadiliano na viongozi wa mapinduzi hayo, na imeonya kwamba ilikuwa tayari kupeleka wanajeshi wake nchini humo Niger kwa lengo la kurejesha utulivu ikiwa juhudi za diplomasia zitashindikana. Lakini yote haya yakashindikana kutokana na umoja ulioundwa kati ya mataifa hayo matatu kwa maana Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Mwisho wa siku mataifa haya matatu yakajitoa katika ECOWAS na mwisho wa siku yakaunda umoja wao wa karibia nchi tano, na wakati huu ni umoja ambao umeunda sarafu yao na unafanya kila namna kuhakikisha unatengeneza maendeleo katika mataifa yao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa ambalo limetokea huko nchini Burkina Faso ni kwamba Bwana Ibrahim Traore, rais kijana mwenye umri wa miaka 34, akiliongoza taifa hilo na akiongoza jeshi la nchi hiyo, amepindua mapinduzi yaliyotaka kumtoa madarakani kama alivyofanya yeye mwenyewe wakati akifanya mapinduzi, na wakati huu yeye amejidhatiti vilivyo kutokana na ulinzi mkubwa unaosemekana kwamba anaupata kutoka kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia kutoka nchini Uturuki pamoja na kutoka nchini Iran. Hii imemsaidia kuendelea kusalia madarakani na kukwepa kiunzi cha kupinduliwa kama alivyofanya yeye. Basi nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana za hapa hapa nchini Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla, kama ambavyo tumekueleza ya Bwana Ibrahim Traore wa nchini Burkina Faso, lakini pia hata Ulaya na duniani kwa ujumla. Kiufupi, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yote hayo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kisiasa, na tutakuwa tukizileta mada katika medani za siasa, na utaweza kufahamu na utaweza kuchangia kwa namna yoyote katika komenti yako. Shukran, endelea kuwa nasi wakati wote.